Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Mpendwa Mkristo mwenzangu, leo ni Dominika ya 8 ya mwaka C, mwaka wa Kanisa. Karibu tutafakari neno la Mungu. Awali ya yote, nipende kwanza kupatia muktadha au mazingira ya masomo yote matatu ya siku ya leo. Kisha nikupatie ujumbe wa neno la Mungu unaounganisha masomo yote matatu ya siku ya leo. Mpendwa Mkristo, katika somo la kwanza tunamwona Yoshua bin Sira akiwaandikia watu wa taifa lake ili kuwapatia msaada wa kuishi neno la Mungu, kuishi amri kwa kuzingatia amri za Mungu katika mazingira yao. Yoshua bin Sira anaamini kwamba mtu akizingatia amri za Mungu atakuwa mwema katika maisha yake, lakini mtu asiyezingatia neno la Mungu basi hatakuwa mwema, ila atakuwa na ila ndani yake. Na namna nzuri ya kugundua wema au ila ya mtu ni katika majadiliano, ni katika maneno yake na matendo yake. Hivyo basi, anapokuwa anawaandikia watu wa taifa lake, Yoshua bin Sira analenga kuwapatia macho ya kuwaona watu wema na watu wabaya kwa kuzingatia majadiliano na maneno na matendo yao. Na huo ndo muktadha wa somo la kwanza. Katika somo la pili, barua ya Mtume Paulo kwa Wakorinto, barua ya kwanza sura ya 15 aya 54 hadi 58, tunamwona Paulo akiwaandikia Wakorinto kwamba kifo ambacho kiliogopwa sio cha kuogopwa tena, kwa sababu Kristo amefufuka na amekishinda kifo. Hivyo Wakorinto wanapaswa kumtumikia Mungu bila hofu ya kifo, wakitumaini kwamba nao pia watafufuka. Na huo ndo muktadha au mazingira ya somo la pili. Mpendwa Mkristo, katika Injili takatifu itokayo kwa mwinjili Luka sura ya 6 aya 39 hadi 45, tunaona Yesu Kristo akifundisha. Anatambua kwamba watu hawamjui Mungu kwa sababu viongozi wao katika kumjua Mungu nao hawamjui Mungu. Hivyo basi, ili wamjue Mungu, watu yawapasa na wanaalikwa kumfata Yesu Kristo kama kiongozi wao. Na huo ndo muktadha au mazingira yanayopelekea tuwe na Injili takatifu ya leo. Baada ya kuwa nimekupatia muktadha na mazingira ya masomo yote matatu, naomba basi Mkatoliki Mkristo mwenzangu nikupatie ujumbe unaounganisha masomo yote haya matatu. Mpendwa Mkatoliki, mpendwa Mkristo, yatupasa kumfata Yesu Kristo ili tuweze kumjua Mungu. Na tukishamjua Mungu, yatupasa kuzingatia mapenzi yake Mungu ili maneno na matendo yetu yaonekane kweli ni ya watu wanaomjua Mungu. Basi baada ya kupatia ujumbe huu, ningependa tutafakari ujumbe huu kwa kuzingatia maswali kadha wa kadha ambayo tunakumbana nayo katika masomo yote matatu. Swali la kwanza, katika Injili takatifu Yesu Kristo anawauliza watu, je, kipofu aweza kumwongoza kipofu mwenzake? Wote hawatatumbukia shimoni? Ni swali ambalo Yesu Kristo analielekeza kwa umati unaomsikiliza. Kwetu sisi tunajiuliza, Yesu alimaanisha nini? Najibu kwa hili swali ni kwamba kipofu anayeongelewa na Yesu ni yule mtu ambaye hamjui Mungu. Na hivyo Yesu Kristo anapouliza kipofu aweza kumwongoza kipofu mwenzake, mioyoni mwa watu swali inasikika kwamba mtu ambaye hamjui Mungu aweza kumwongoza mtu mwingine katika kumjua Mungu? Yaani, Mfarisayo au mwandishi wa sheria ambaye hamjui Mungu aweza kumwongoza mtu katika kumjua Mungu? Na jibu linaonekana waziwazi kwamba ni hapana, kwa sababu mtu ambaye hamjui Mungu hata akitaka kumwongoza mwingine, basi madhara yake yatakuwa makubwa. Na hilo ni swali la kwanza. Na hili swali kwetu sisi bado linatuelekeza kwenye ujumbe kwamba tumfuate Yesu Kristo ili tumjue Mungu. Basi twende swali la pili. Swali la pili, Yesu Kristo anaposema mwanafunzi hawezi akamzidi mwalimu wake, au mwanafunzi aliyehitimu anaweza kulingana na mwalimu wake, anamaanisha nini? Kwa kweli Yesu anapokuwa anasema mwanafunzi katika muktadha huu, anamaanisha yule mtu ambaye anajifunza kumjua Mungu. Huyu mwanafunzi hawezi kumzidi mwalimu wake kwa sababu anamtegemea mwalimu wake kwa kila kitu, na kila kitu anachokifahamu kumhusu Mungu kinatoka kwa mwalimu wake. Ila mwanafunzi aliyehitimu anaweza akalingana na mwalimu wake. Kuhitimu hapa maana yake ni kujifunza upendo na kujifunza kujitoa sadaka kwa ajili ya watu wengine. Mwanafunzi akihitimu katika upendo anaweza akalingana na mwalimu wake, anaweza akalingana na Yesu Kristo ambaye alijitoa kwa ajili ya watu wote katika maisha yake na hasa kwa kufa kwa ajili yao. Hilo nalo ni swali la pili latuelekeza kumfata Mungu, kumfata Yesu Kristo ili kumjua Mungu, lakini pia kuishi upendo kwa watu wote na hivi kulingana na Yesu Kristo. Swali la tatu ambalo tunalipata katika Injili takatifu ni hili. Yesu Kristo anaposema yawezekanaje mtu kukiona kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yake na hali aoni boriti lililomo katika jicho lake? Yesu anamaanisha nini anaposema maneno hayo? Ni katika muktadha wa kuwafundisha watu kumjua Mungu. Yesu anakemea tabia ya Wafarisayo na waandishi wa sheria kuona mapungufu ya watu wengine na kuwakosoa, wakimaanisha kwamba wafanye watu hao wamfuate Mungu, na hali wao wenyewe hawamjui Mungu na hawatekelezi matakwa yake. Hivyo basi, katika kusema maneno kama hayo, Yesu Kristo anawahimiza Wafarisayo na waandishi wa sheria wajifunze kumjua Mungu kutoka kwake, na hivyo baada ya hapo waweze kuwafundisha watu wengine kumjua Mungu baada ya wao kujifunza. Wafanye kama mitume na wafuasi wa Yesu Kristo wanavyofanya. Wao wanajifunza kumuhusu Mungu kutoka kwa Yesu Kristo, na baada ya kujifunza kumuhusu Mungu wanaitumia hiyo elimu kuwafundisha watu wengine. Hivyo basi, Mkristo, swali hili bado linatuelekeza katika ujumbe wa leo kwamba nasi yatupasa kumjua Mungu kutoka kwa Kristo, lakini pia kuwafundisha watu wengine wamjue Mungu na wamuone Mungu katika maisha yao. Swali la nne, Yesu anaposema mti mzuri hauwezi kutoa matunda mabaya na mti mbaya hauwezi kutoa matunda mazuri. Watu hawezi kuvuna tini kutoka kwenye miiba wala kuvuna zabibu kutoka kwenye michongoma. Anamaanisha nini Yesu Kristo? Anamaanisha hivi: mtu mwema ni kama mti mzuri. Mtu mwema ambaye anamjua Mungu na anazitii amri zake na mapenzi yake, huyo mtu mambo mema yatategemewa kutoka kwake. Na mtu mbaya ni kama mti mbaya. Huyo mtu mbaya ni mtu ambaye hamjui Mungu na hatekelezi matakwa yake. Watu hawezi kutegemea mambo mazuri kutoka kwa huyo mtu mpaka hapo ambapo huyo mtu atakapomjua Mungu na kumtii huyo Mungu, ndipo watu watakapotegemea mazuri kutoka kwake. Ndugu yangu Mkristo, ni katika muktadha wa hilo swali nasi tunahimizwa kwamba tukishamjua Mungu kutoka kwa Yesu Kristo tumtii amri zake. Tukishamtii matendo yetu yatakuwa mema na maneno yetu yatakuwa mema. Swali la tano. Yesu Kristo anaposema mtu mwema hutoa yaliyo mema kutoka katika hazina yake njema, na mtu mbaya hutoa yaliyo mabaya kutoka katika hazina yake mbaya, anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba mtu mwema, mtu anayemjua Mungu, mtu anayezingatia mafundisho ya Mwenyezi Mungu, mapenzi ya Mungu katika maisha yake, anayo mema moyoni. Na hivi katika moyo wake hutoa mambo ambayo yanawafaa watu katika maisha yao. Na mtu mbaya, mtu ambaye hamjui Mungu, mtu ambaye hamtii Mungu, mtu ambaye hatekelezi matakwa ya Mungu katika maisha yake, moyoni mwake huwa kuna ubaya. Na hivi kutoka moyoni mwake huyatoa mambo ambayo hayawafai watu katika maisha yao. Hivyo basi, Mkristo, mimi na wewe tukishamtii Mungu, tukishatekeleza matakwa yake, moyoni tutakuwa watu wema na moyoni tutatoa mema kwa ajili ya watu wengine. Swali la sita. Yesu Kristo anaposema maana mtu huongea ya ujazayo moyo wake, anamaanisha nini? Yesu anapoongea maneno haya anamaanisha kila kile ambacho Yoshua bin Sira anakizungumzia katika maandiko yake, kwamba maneno ya mtu pasipokuwepo unafiki huweza kuonesha na kudhihirisha au kwamba huyu mtu yupo katika mahusiano na Mwenyezi Mungu au hayupo katika mahusiano na Mwenyezi Mungu. Maneno ayaongeayo mtu huonesha moyo wake ulivyo kwa watu wanaomzunguka. Basi katika muktadha kama huo, ndugu yangu Mkristo, tukimfuata Mungu, tukamfuata Yesu Kristo atufundishe kuhusu Mungu na tukatii mambo yote anayotufundisha, maneno yetu yataonesha kweli sisi tupo katika mahusiano na Mungu. Swali la saba. Tunaposoma somo la pili, tunaona wazi kwamba Mtume Paulo anaandika kwamba ewe kifo, ku wapi kuumiza kwako? Ku wapi uchungu wako uko wapi? Kwa nini Mtume Paulo ayaandike maneno haya? Jibu ni hili. Mtume Paulo anaandika maneno haya kudhihirisha wazi kwamba kwa ufufuko wa Yesu Kristo, Yesu Kristo ameonyesha ushindi dhidi ya kifo, ushindi dhidi ya kitu ambacho watu wengi walikiogopa. Na hivi Mtume Paulo anawatia matumaini wa Korinto kwamba wasilegee katika imani yao, wasilegee katika kumtumikia Mungu, wamtumikie bila hofu ya kifo, wakiamini kwamba nao ipo siku watafufuka. Ndugu yangu Mkatoliki, ndugu yangu Mkristo, hili swali nalo linatuongoza katika ujumbe huo huo wa kumfuata Yesu Kristo ili kumjua Mungu. Tunapomfuata Yesu Kristo, tunaona uwezo wa Mungu dhidi ya kifo. Tunaona uwezo wa Mungu wa kufufua na kuumba watu upya. Basi tuwe na matumaini, tusiwe na hofu dhidi ya kifo, tukiamini kwamba ipo siku tutaishi na Kristo kama waliotutangulia, kama mitume waliotutangulia, kama watakatifu waliotutangulia. Mwisho kabisa tuseme kwamba katika masomo yote ya leo Wakristo tunaalikwa kumjua Mungu, na ili kumjua Mungu lazima tumfuate Yesu Kristo. Wakristo tukishamjua Mungu kutoka kwa Kristo, basi tutii mafundisho yote, tutii amri zake, tutii matakwa yake, ili maneno yetu na matendo yetu yazilishe kwamba sisi tunamjua Mungu. Mwisho kabisa, kwako wewe ambaye unafuatilia tafakari hizi, nashukuru sana kwa kuzipokea. Naomba Mungu akubariki katika maisha yako. Maisha yako yawe na amani na furaha tele, na Mungu azidi kutubariki sote. Ninalo ombi moja kwako unayenisikiliza. Huenda labda kuna kitu ambacho unapenda Nikitolee tafakari. Kuna kitu ambacho unapenda kipatiwe ufafanuzi. Ndugu, usisite kunitaarifu. Wapo na wazo lolote, usisite kunitaarifu. Zaidi ya hayo, wale wote ambao wanapenda kutoa mawazo ya kuboresha hii kazi na wakaribisha. Hii kazi ni kwa ajili yetu sote. Ninavyokuwa naifanya hii kazi, naifanya kama mmoja kati yenu. Na hivi ukinisaidia mawazo yako, unakuwa umetusaidia wote tunaopata faida kutokana na hii kazi. Asante sana na Mungu akubariki.